Ni mara yangu ya tatu nashiriki msafara wa Twende Butiama. Mimi ni mtumishi wa umma, natoka mamlaka ya hifadhi ya eneo la Ngorongoro. Nimeshiriki msafara huu kwa mara ya tatu sasa, na mara zote nimeshiriki, nimeona utofauti wa miaka iliyopita na miaka sasa hivi, kwa sababu mwitikio umekuwa ni mkubwa sana. Kipindi tunaanza na sasa hivi ni tofauti, wameongezeka watu ni wengi, lakini pia kutokana na jina la Mwalimu ni jina kubwa na ni jina ambalo linahamasisha somo la umoja, tumeendelea kushirikiana pamoja na washiriki wengine. Lakini pia kwa sababu Mwalimu alitumia baskeli kama chombo chake cha usafiri katika harakati zake za uhuru, lakini tunamuenzi sasa hivi kutumia baskeli hivyo hivyo kuendelea kutangaza vivutio vyetu vya utalii, lakini kuhamasisha utalii wa ndani kwa Watanzania. Ndio. Tunatumia pia fursa hii kutangaza mamlaka zetu, ikiwa na maana kwamba sisi kama mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro tumekuwa kivutio namba moja barani Afrika kwa kuchukua tunzo ya kivutio bora cha utalii Afrika. Hivyo tunaendelea kumwenzi Baba wa Taifa kupitia tuzo hii na kuendelea kuwafahamisha kwamba Watanzania mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro ni kivutio bora cha utalii Afrika, lakini pia ni moja ya maajabu saba ya dunia. Kwa hiyo waje watembelee, wafurahie kwa sababu hivi vitu ni vya kwao. Ndio.
Sawa. Kwa jina naitwa Saidi Kengele, ni mwenyekiti wa chama cha basikeli mkoa wa Lindi, lakini ni mjumbe wa taifa mstaafu. Pia ni mwanaharakati wa kueneza mchezo wa basikeli Tanzania, na ninatokea mkoa wa Lindi na ni mwakilishi pekee wa mikoa mitatu, Lindi, Mtwara na Ruvuma. Nichukua fursa hii kuwaeleza Watanzania wote au wanamichezo wote wa mkoa wa Lindi na Mtwara na Ruvuma kwamba ni si vizuri kwa michezo kama hii kukosekana, lakini nichukue fursa hii kuwaomba kwamba kwa umuhimu wa huu msafara ni lazima tuhakikishe Watanzania wote tunashiriki, na Lindi na Mtwara na Ruvuma tuwe tunahakikisha tunatoa wawakilishi, kwa sababu hivi ninavyozungumza ni mimi pekee ambaye niko hapa. Sasa najisikia si kitu kizuri, kwa sababu mikoa kadhaa wako zaidi ya wawili au watatu wanne mpaka 10. Sasa nichukue fursa hii kwanza kumshukuru mkuu wa mkoa wa Lindi pamoja na mkuu wa wilaya wa wilaya ya Lindi kwa kuniwezesha kushiriki haya mashindano, kwa kudhamini safari yangu na matatizo mengine yote ambayo yananikabili. Kwa hiyo kwa lile walilofanya mkuu wa mkoa wa Lindi pamoja na mkuu wa wilaya, basi wanalindi wote waweze kuiga mfano huu ili tuweze kutoa vijana wengi kwa misimu inayofuata. Kwani ni msafara huo kama ilivyozungumziwa, unapoitumia baskeli una mambo matatu. Kwanza ni usafiri wa njia rahisi, kiuchumi unaokoa, lakini pia kiafya ndio wewe unaingia kwenye jimu ambaye ni gharama nafuu, lakini vile vile baskeli haichafui mazingira. Kwa hiyo kwa umuhimu haya mambo matatu, Watanzania wote kushiriki ni kitu cha lazima.